Tunatamani tuone vijana ambao watapewa nafasi wahubiri, lakini wako wapi? Mimi wanaangalia programu nyingi hata za vijana, wanawaambia tunahitaji risali zima, lakini risali zima ni vituko, ni vituko, ni maigizo, ni maigizo. Nilikuwa hata wakati fulani, pastor anakumbuka kwenye seminar nilikuwa naendesha juzi, nilikuwa naambia hata hivi vituko vinavyofanywa kwenye idara ya watoto, watoto hawafundishwi imani za msingi, hawafundishwi mafundisho, badala yake ni vituko. Eti mwalimu wa watoto anakuja amevaa mavazi kama Farao, alafu mwingine kama mchawi wa Farao, wanaigiza uchawi wa Misri. Vijana hamna content, mmepoteza content. Tunahitaji vijana ambao watazama katika neno. Wazee hao wakikupa nafasi hapa waseme yes, tuna kijana aliyejiandaa kwa jina la Yesu. Sio bra bra unakuja na quotation za kina Socrates. Unajua mwana falsafa mmoja aliyekuwa Amerika aliwahi kusema kadiri unavyoinama ndivyo mgongo unavyozidi kuchoka. Pumbavu kwa jina la Yesu. Usije mimbarani na habari za kina Socrates. Tunahitaji kijana aliyezama katika Biblia asimame alinene neno, wazee walie, sio kwa uchungu, walie kwa furaha, waseme hakika Bwana ametupatia kijana wa leo. Kuna vijana wa namna hiyo? Tutapata wapi hizo content za neno la Mungu wakati tumezama TikTok kwenye vichekesho, wakati tumezama kwenye kushabikia mipira? Tunalaumu wazee, hawatupi nafasi. Mna cha kuonyesha? Mna nini? Ndio hapo wanaamua sasa wazee tu wakomae tu wao, wameng'ang'ana tu, wameng'ang'ana, maana hawaoni vijana. Na waombea vijana mnaonisikiliza, fufukeni kwa jina la Yesu. Bwana na mpango na ninyi. Apatikane binti mmoja jasiri ambaye siku moja ya ibada atapewa kipindi cha mchana, achambue lesoni, aongelee unabii, wazee wainame waseme hakika huyu binti ana roho wa Bwana.